Ya Wakenya kwa majina, mi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Wakenya, jana tuliona vile Rigathi Gachagua, former deputy president, alikuwa na lecture William Samoei Ruto. Anamwambia William Samoei Ruto yeye haezi support William Samoei Ruto kwa sababu ameua watoto. Rigathi Gachagua anasema William Samoei Ruto ameua Gen Z. Hiyo ndo maana haezi mpigia, haezi msupport. So Wakenya, hebu tusikize vile Riggy G alikuwa anasema. Msikize Riggy G hapo Wakenya, sikiza Riggy G, ndio hiyo clip yake, msikize.
Toa taarifa, mliona mliona? Nikamwambia William Ruto, mimi siwezi kuunga wewe mkono kama wewe kazi yako ni kuua watoto, na sisi hatuwezi pigia kura mtu yeyote ambaye ameua watoto. Ruto ameua watoto, hajaua? Ameua Gen Z, hajaua? Mtu yeyote atapigia Ruto kura atakuliwa na hiyo damu ya Gen Z. Niguo kana tiguo? Aciari no muhũrĩre mũndũ ũcio kura atũragĩre ciana, eh? Gen Z mko? Mmechukua vitambulisho? Gen Z mmechukua vitambulisho? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo, na nyinyi ndio tegemeo lenu, ndio tegemeo letu kama taifa. Na inyuĩ anake a Gen Z nĩ inyuĩ ndĩhokete. Nĩmũkũndeithia? Nĩmũkũndeithia? Nĩmũkũndeithia Gen Z? Nĩmũkwandĩkithia ibandĩ? Nĩmũkuoya kura? Nĩmũgokĩra tene? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema aende, aende, aende? Asanteni sana. Pigieni kura Karungo wa Thang'wa, pigieni makofi na waheshimiwa wetu, asanteni sana. Thank you very much.
Wakenya, mmesikiza vile Rigathi Gachagua anaongea pale Githurai, Anamwambia William Samoei Ruto wazi wazi haezi support mwenye ameua watoto. Alafu Wakenya ukumbuke wakati Riggy G alikuwa pale church, Riggy G alisema hao watakaa chini pamoja, yeye, Kalonzo, Martha Karua, Matiang'i, Eugene Wamalwa, wataenda watakaa chini. Wakishakaa chini watachagua mtu mmoja, na wakisema ni Kalonzo, Rigathi Gachagua amesema vizuri sana, yeye ataunga Kalonzo mkono. Wakisema ni Fred Matiang'i, yeye ataunga Fred Matiang'i mkono. Wakisema ni Rigathi Gachagua, yani wakisema ni yeye, watamuunga mkono. Wakisema ni Eugene, wataunga Eugene mkono. So Wakenya, mi kitu naona tunataka tu mwenye anaweza toa William Samoei Ruto aende nyumbani. Sasa ni sisi Wakenya tuungane pamoja tu support hii team inaweza toa William Samoei Ruto aende nyumbani. Wakenya, mbona mi naongea hivi? Unajua mimi niko kwa opposition na sababu hapa Nairobi sahii tukiangalia hakuna biashara inaendelea, pesa imepotea. Sababu ni nini? Ruto mwenyewe amefukuza investors Nairobi. Sana sana hawa Wakikuyu, hawa watu wa Mount Kenya, hawa ndio walikuwa wanafanya pesa ina flow hapa Nairobi. Hapa ndio walikuwa hawa ndio walikuwa wanatusaidia circulation of money. Lakini wakati ushuru iliongezwa hapa Nairobi, humu nchini, alafu William Samoei Ruto alienda akaweka mambo zake pale Nairobi CBD. William Samoei Ruto hataki kuona hata mwenye amebeba carrier bag. Eh? Hataki mwenye amebeba carrier bag. Ukionekana tu na polisi hivi, umebeba nini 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 nini. Mpaka sasa Wakikuyu wametoroka, wameenda wapi? Wameenda Murang'a, wameenda Nyeri, wameenda Kiambu, wameenda huko kwao kufanya biashara. Sasa Nairobi sahii hakuna biashara. Wakenya ukiangalia kutoka 2021 kurudi nyuma hapa Nairobi, zile mjengo zilikuwa hapa Nairobi, nyumba zenye zilikuwa zinajengwa hapa Nairobi, Na hizo nyumba mabradha zetu walikuwa wanapata kazi, wale ambao wamesomea mambo ya masonry ama building and construction, mwenye amesomea wiring, mwenye amesomea plumbing, mwenye amesomea room fitting, roofing, nini nini, kila aina ya mtu alikuwa hapo. Lakini William Samoei Ruto alikuja akanyaga kila kitu. Anajua Wakale hawakuji town, Wakale hawakuji town. Sasa William Samoei Ruto anatunyanyasa sisi wale ambao wanakuja town kutafuta nini? Kutafuta pesa. Na anajua vizuri sana watu wao hawakuji town, wale wanakwama huko kwa chai, majani chai, wanachuna majani chai huko. Lakini sisi wale ambao wanakuja town, sasa sisi anatunyanyasa. Hiyo ndo maana mimi nataka William Samoei Ruto aende nyumbani. William Samoei Ruto haezi patia wale wakubwa pesa, anafikiria sisi tumeshiba. Yaani yeye pesa anapatia kule juu na anadhani sisi tumeshiba. Yeye anaenda nyumbani, huyu jamaa anaenda nyumbani. Tunataka money circulation, tunataka maendeleo hapa Nairobi. Sahii enda kwa hizo affordable houses, uanze kutafuta job, hakuna kazi utapata hapo. Lakini kama ilikuwa nyumba ya mtu binafsi ndiye anajenga, job unapata. Sasa Wakenya, hiyo ndo maana nataka Ruto aende nyumbani kabisa. Biashara zenye zilikuwa zinatoka nje, sahii Wakenya hawaleti bidhaa zao humu nchini, wanapeleka TZ, wanapeleka TZ kwa sababu ushuru ya hapa iko juu sana. Sasa wale akina mama, wale mamama wetu walikuwa wanatoka nyumbani wanakuja kununua nguo huku mtumba, aende auze tena. Hakuna hiyo, hakuna, wanahangaika vibaya sana. Hiyo ndo maana mi nataka Ruto aende nyumbani. Asanteni sana Wakenya, remember to subscribe, comment, like, then you can share my clips. Thank you.